Wataka nyie, na niliongea na Simba nikamwambia wakanyagie.
Makao makuu ya nchi Global TV tuko hapa na of course tuko na Mbuzi Young Lunya, mtu hatari. Baada ya kushuka Mnyamwezi kwenye stage tuko na hapana, lazima tuwe naye kitu. Mbuzi ni aje?
Shwari mzee, ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
YOUNG Lunya, bado tunaendelea kujiita Young hivi hivi?
Yeah, YOUNG Lunya kwa sababu mimi ni ndo Lunya mdogo katika Lunya wote, kwa sababu Lunya ni jina langu la ukoo, kwa hiyo mimi ndo Lunya mdogo, kwa hiyo Young Lunya.
Ah, okay, nikajua mayang Young walivyozidi hivi na sisi tukajiname Young, kumbe ni Lunya mdogo. Umejua leo? Yes, of course. Mimi nataka nizungumzie kwanza hype ya watu wa Dodoma. Umeonekana Lunya ukipanda kwenye stage kokote, mwanangu unaua sana, unamaliza sana.
Ndio.
Yaani kote nako kuna Lunya unamaliza sana. Dodoma hii mara yako ngapi kufanya show?
Nafikiri Dodoma kwenye stage kubwa ni mara yangu ya tatu. Yeah, ya kwanza kabisa ilikuwa 2017 ambapo 2016 ambapo nilikuja na OMG, ndio ilikuwa kipindi hicho kabla hatujatoka na nini. Mara ya pili nikaja tena kwenye Fiesta nyingine mwaka jana, na hii hapa ni ya tatu.
Ulivyohitaji OMG, tuizungumzie OMG. OMG ipo?
Ipo.
Na of course project is go slow slow sana kutoka.
Yeah.
Inakaa vipi management au nini?
Yeah. OMG sasa hivi haina management ya kutoa ngoma, ya kusema labda tu iwekeze katika brand ya OMG. Lakini as soon as tunaweza tukapata management, tunaweza tukafanya kazi tukairudisha OMG hata kesho.
Lunya, tutegemee lini mwanangu kichupa kipya kitakuja na tufanye, yani mjini tu, mjini umepoa sana mwanangu, haujapoa kimuziki wako, muziki wako still uko high sana. Lakini umepoa kwa sababu tulizoea Lunya baada ya miezi kadhaa anaachia chuma. Tutegemee lini mashabiki zako? Tunaosubiri ngoma zako kwa hamu.
Muda wowote kuanzia sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi ndani nina videos kama 4, yani ambazo zishashutiwa afu ni kali. Umeona? Kwa hiyo ni muda tu. Tunatenga muda mzuri ambao tunaweza tukaachia kazi zetu hivyo.
Tunaona upo karibu sana na HARMONIZE na of course tumeprove hiyo, lakini serikali kuu ya mizuka New Vision kutoka kwa HARMONIZE tunaiona ipo. Umehusika katika lolote kwenye ile ngoma ambayo amefanya HARMONIZE?
Hapana. Mimi amekuja tu kunisikilizisha, nilikuwa kuna siku tulikuwa tuna shoot video, aka pull up, alinicheki wa Lunya wapi, nikamwambia na shoot, aka pull up akaja akanisikilizisha tu. Umeona? Nikamwambia oh, okay. Nikamwambia Country amekuandikia, akaniambia he, sawa. Nimeenda Country naye anasema, anamwambia mimi ndo nimemwandikia.
Lunya, msala unautupia wapi bro? Msala unautupia wapi? Kwa sababu vitu vyote mle watu wanakuambia style za Lunya hizi.
Nimeona hata kuna comments na nini watu wamenimention kwamba mimi ndo nimeandika, lakini sikuandika kabisa kwa sababu mimi sikuenda kwenye studio ya HARMONIZE kwa muda mrefu sana. Yeah.
Okay, Lunya tubwage hiyo mchongo. Mchongo bebe bebe town. Lunya unakamatia wapi this time around? Kwa sababu kuna wadada wengi wanajitokeza, oh Lunya nini nini nini. Lunya, hebu tuweke wazi kwanza mahusiano yako.
Mimi na mahusiano yangu, lakini mahusiano yangu sio kitu muhimu sana katika mitandao. Kwa hiyo ndio maana unaniona sijawahi kumpost. Ningekuwa mnataka mjue, mngeona nishawahi kumpost, lakini mwenyewe namficha hivyo.
This time Lunya anasimamiwa na management ipi?
Yeah.
Anasimamiwa na management ipi?
Management ya nitaitangaza hivi karibuni ninapokaribia kutoa wimbo.
Okay?
Ni mpya kabisa, nitaitangaza.
Shukran.
Asante sana.
Nakubali.
Ni wakati sasa wa kutengeneza historia ya ngumi Tanzania katika ukumbi wenye hadhi na ustaarabu wa kutosha kuliangalia pambano la fundi mwamba Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Kongo, huku ukimtazama fundi wa ngumi Selemani Kidunda na Tony Rashid ndani yake. Kwa kiingilio cha VVIP sofa shilingi milioni 2, VVIP shilingi 100,000, VIP A shilingi 50,000, VIP B shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000 tu. Wahi mapema tiketi kwenye vituo vifuatavyo: Vunja Bei, Sinza na Kinondoni, Born to Shine Mwenge, Merere Sportswear Kariakoo na Sinza, Shishi Food Kinondoni, KFC Mikocheni Plaza, Kaites Lounge Tabata Senene, Morogoro Terminal ya Msamvu, Songea kwa Jose Stendi na TKFM Tanga na Clouds Media Group Mikocheni. Imedhaminiwa na Azam TV, powered by Euromax, Sumagard na Champion.